Huduma ya kusuasua sana, na huduma hiyo ya usafirishaji wa mizigo na abiria hasa kati ya Mwanza Bukoba na Bukoba Mwanza kupitia bandari ya Kemondo. Jumla ya kiasi cha fedha ya shilingi bilioni 153 zilielekezwa katika mradi hiyo ya ujenzi wa ukarabati mkubwa wa meli kama ifuatayo, kama ambavyo tutakuwa tunawajuza watazamaji. Ukarabati mkubwa wa meli ya MV Victoria ambao ulitumia shilingi bilioni 22.7, ambapo tayari mradi huu umekamilika na kurejea katika safari zake tangu Agasti 16 mwaka 2020, na inatoa huduma kati ya Mwanza Bukoba na Bukoba Mwanza kupitia bandari ya Kemondo. Unaweza kuona jinsi gani sasa meli zetu ambavyo vimeanza sasa kuingiza pia faida katika ziwa Victoria. Lakini kitu cha pili, Reginald Nesika, tuwajuza watazamaji kwamba ukarabati wa meli ya MV Butiama ambayo nayo ilifanyiwa ukarabati mkubwa ulitumia shilingi bilioni 4.9. Hii tunawajuza Watanzania ili basi waweze kujua ni kwa jitihada gani Rais Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wenzake waliokuwa wanamsaidia walikuwa wanaonyesha namna ya kubadilisha au kutoa kipaumbele katika usafiri wa maji katika ziwa Victoria. Historia inaonyesha kuwa meli hii ilisimama miaka 10 iliyopita. Hii MV Butiama nayo ipo kazini tangu Agasti 16 mwaka 2020 ikihudumu kati ya Mwanza na Nansio Ukerewe. Mradi wa tatu ni ujenzi wa meli mpya wa abiria na mizigo, yani MV Mwanza. Hapa kazi tu katika ziwa Victoria, ujenzi uliotumia shilingi bilioni 39.7 kukamilika kwake. Hii ni meli kubwa kuliko zote katika ukanda huu wa maziwa makuu, na tunajuzwa kwamba ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Ni kwa namna gani tunaweza tukaona serikali ambavyo ilikuwa inaonyesha kipaumbele katika kufufua meli zetu. Lakini meli hii inajengwa na mkandarasi kutoka nchini Korea Kusini, yani Gas Entec, akishirikiana na Kangnam Corporation nayo kutoka Korea Kusini, lakini pia mzawa Suma JKT kutoka hapa nchini Tanzania. Na tunaweza tukazungumza kwamba Reginald Ndesika, ni kwamba serikali yetu ya Tanzania ilikuwa inatoa nafasi kwa wazawa nao kuonyesha umahiri wao katika kufanya shughuli mbalimbali, kama ni za ujenzi wa barabara, kama ni ujenzi wa meli, wanapewa nafasi kwa sababu tunaamini kwamba katika taifa letu la Tanzania pia nasi tuna watu ambao wanafanya vizuri kabisa. Mtazamaji, kama ndo unajiunga pamoja nasi, unatazama TBC1, ZBC, lakini pia TBC Online, tuko mubashara kabisa, na hapa tunaeleza namna gani serikali ilijikita katika kuhakikisha kwamba kubuni miradi mbalimbali ambayo inapita katika ziwa Victoria. Hadi sasa mradi umefikia 40% ya ujenzi na inatarajiwa kushushwa katika maji ili kuanza kuelea mapema kati ya mwezi wa 8 hadi wa 9 au wa 10 ili kukamilisha shughuli za umalizaji wake, ikiwa ndani ya matarajio ya kukabidhiwa meli hiyo na mapema mwanzoni mwa mwaka hiyo 2020 ilifanyika. Na mtazamaji, mradi wa Chelezo pia ulikuwa unafanyika, pia ulikuwa unaelekea, lakini sasa tukiachana na hilo Reginald Ndesika, sasa tuangalie kitu kingine pia ambacho tunaweza tukawajuza watazamaji ili basi waweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. MV Misungwi pia imebeba baadhi ya waombolezaji ambao tutawaonyesha baadaye. Najaribu hapa kuwasiliana na mpiga picha wangu Mbaga anakiwa anaonyesha, lakini pia kuna watu wengine ambao wameamua kabisa kusafiri kwa kutumia mitumbwi. Unaweza ukakumbuka mwanzoni kabisa wakati Dr. John Pombe Magufuli, Reginald Ndesika alikuwa anakuja kwa ajili ya kampeni, kuna baadhi ya watu waliojitokeza kumsindikiza kama ambavyo sasa hivi tunaweza tukaona. Unaona watu wanaendesha mitumbwi, boti zinaendeshwa pale, lakini kuhakikisha kwamba nao wanasindikiza msiba huu wa Dr. John Pombe Magufuli kuelekea kule Chato katika mkoa wa Geita. Mtazamaji, sisi tulikujuza tangu awali kwamba chochote kinachotokea tunakujulisha sisi, ili basi usiweze kutazama chombo kingine, tazama tu ZBC, TBC1, lakini pia TBC Online ambayo tuko mubashara kabisa.
Na kama unatutazama ukiwa nje ya nchi ya Tanzania, tunakujuza kwamba hawa nao